Mwaka 2013 kidogo ikawa ni shida, akanisababishia matatizo. Yani alinipigia simu asubuhi, tarehe ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2013. Akanipigia simu asubuhi akaniuliza, bana Tumaini uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani tu, ndo nataka niende kazini, kwa sababu mimi kazi yangu kwanza nilikuwa sijaajiriwa, nilikuwa nafanya kazi ya uwinga. Kama ushai kuona Kariakoo watu ambao ni madalali, mfano labda uona duka lako la nguo au duka lako la vipodozi. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu ambaye nasambaza vipodozi kwa kutembea na sample, alafu ndio najipatia kipato.
Mhm.
Kwa hiyo kazi zangu zilikuwa kama hivyo, lakini hasa siku hiyo ambayo yeye alinipigia simu nikamwambia mimi niko nyumbani sijatoka, ndio nataka nitoke. Akaniambia basi mimi nakuja nyumbani hapo nisubiri, nina shida na wewe. Kwa hiyo akawa amekuja mpaka nyumbani pale maeneo ya Mwananyamala, na yeye alikuwa anakaa Mwananyamala, ila yeye alikuwa anakaa na dada yake ambaye yani dada yake ameolewa. Kwa hiyo alikuwa anakaa kwa shemeji yake tuseme. Sasa alivyokuja pale akaniambia bana, alikuja na dada ambaye ni mwanamke wake tu nafikiri.
Mhm.
Alikuja naye, baada ya kuja naye pale akaniambia mimi na shida nataka unisaidie.
Mm.
Lakini alivyokuja akawa mwanamke wake amemwacha nje.
Mhm.
Nikamuuliza kwamba kwa nini mgeni umemwacha nje? Akaniambia mimi nataka niongee na wewe kwanza afu mgeni atakuja tu.
Mhm.
Nikamwambia lakini sio tabia nzuri, umekuja na mtu afu yeye unamwacha nje.
Mm.
Kwa hiyo yeye kama yeye tukawa tunazungumza sasa, akaniambia rafiki yangu mimi hapa mfukoni nina 5,000 tu, sina hela ya kumpeleka nyumba ya wageni, yani ni ama guest, yani niseme guest, sina hela ya kumpeleka guest huyo mwanamke.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ningependa kama ungeniazima chumba chako.
Mm. Mhm.
Ikawa sasa yani kati ya unajua ukiwa humjui Mungu, yani haupo karibu na Mungu tuseme, lazima unaona jikuta unafanya vitu ambavyo sio vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nikaona ilikuwa ni mara kwanza, yani haijawahi kutokea, nikamwazima mtu chumba
Ukasema sawa, ngoja nimwachie chumba.
Unajua kwanza Lilian, hiyo unajua hiyo
yani.
Ni kawaida.
ujana ni kitu kawaida sana, ni kumwachia mtu ghetto.
Yeah, kwamba okay. Yani kwamba mtu unakuja,
Kawaida mno.
Yani kawaida sana.
Yeah.
Aha.
Umeona? Kwa hiyo nikawa sasa nimeona huyu rafiki yangu na yeye ndo alinitafutia chumba maeneo Mwananyamala hapa, kwa hiyo sio mbaya na tunafahamia.
Sawa, kwa wewe ukaenda kazini ukawaacha.
Nikaenda kazini nikamwachia funguo, na katika kumwachia funguo pale nilimwambia kulikuwa na duka la mangi pale nje sehemu nilipokuwa nakaa. Nikamwambia bana, funguo utaiacha dukani pale, na yule wa dukani nitamwachia maagizo, au kama hujaiacha pale utaiacha kwa kuna dada alikuwa anaitwa Janet ambaye ni mpangaji mwenzangu.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia utaiacha pale, na
Aha.
Mhm.
yule dada nikamwachia maagizo. Lakini hasa kitu cha ajabu, mimi nimetoka zangu kazini jioni.
Mhm.
Yaani nilivyoondoka kwenda kazini nirudi jioni muda kama saa 12:30 hivi. Toka Kariakoo kule. Nikatoka Kariakoo nikawa narudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakuta funguo sehemu ambapo nimemwambia acha, hajaacha funguo. Akaniambia yule wa dukani pale, yule mangi, kwamba bana mimi mwenyewe namdai soda yule jamaa, kwa sababu alichukua soda mbili akasema hela ataniletea, ila niliwaona muda fulani tu wa mchana mchana saa 8 hivi wamechukua chakula wakachukua soda na kwangu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuhusiana sasa na hata kulipwa soda zangu mimi sijalipwa. Nikamwambia hiyo haina shida, kama yeye atakuwa ameondoka hata mimi nitafanyaje, nitakulipa afu atanirudishia.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa nimepiga hatua za kwenda ndani sasa, lakini nikasema fungua sasa, kama hajaacha pale au atakuwa amemwachia yule dada. Ikabidi nimgongee yule dada ambaye ni Janeti. Yule dada akaniambia pia yeye hajaachiwa funguo, ila akaniambia yeye alimuona muda wa saa 9 anatoka yule jamaa.
Mm. Mhm.
Baada sasa ya mimi kutoka pale nikawa nimeenda kwenye mlango wangu, nikawa nimeingia mpaka ndani pale, kwa sababu mlango niliona tu umeegeshwa. Kwa hiyo yani umerudishiwa lakini haujafungwa na funguo.
Sawa.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikawa nimefungua mlango, nikawa nimeingia ndani. Kwa hiyo baada ya kuingia ndani, kitu ambacho nilikiona kilinishangaza sana, kwa sababu nilimuona yule dada amelala chini, alafu macho yake ameangalia moja kwa moja.
Mhm.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi yani ni mtu ambaye yani macho ameangalia juu moja kwa moja.
Yameangalia kivipi? Yameangalia juu. Mhm.
Kwa hiyo sijawahi kuona mtu akiwa amekufa anakuwaje. Ikanichanganya kidogo, na mimi kitu ambacho nilijua tu labda huyu kwa sababu mimi nina chumba, rafiki yangu hana chumba, labda anataka kutuchonganisha ili abaki na mimi. Kwa hiyo mimi nilichokifanya mimi nikasema hapana, hichi kitu hakiwezekani.
Mhm.
Nikawa namuamsha. Usema kweli nimshika eneo la bega. Alikuwa amevaa tu nguo yake vizuri.
Nikawa nimemshika eneo la bega kumwamsha, nikaona kimya, na pia mwili wake ulikuwa ushakuwa baridi yani. Sasa sikujua, mimi nikajua labda anaumwa. Sasa ikanichanganya, nikawa naingia ndani natoka, naingia natoka, naingia, yani ilinichanganya sana. Sasa wapangaji wenzangu wakawa wanielewi, ikabidi wanikalishe chini. Nikamwambia sitaki kukaa, wakaniambia kaa chini, sisi tunakujua wewe huna shida, huna tatizo. Kwa hiyo sisi tunataka tujue una shida gani, unaumwa? Nikamwambia hapana. Nikamwambia mimi nina rafiki yangu yule tunamjua, kuwaelezea.
Ukaanza kuwaelezea.
Nikamwambia mimi nina rafiki yangu amefanyeje? Yani kila ninachoambia wao wanataka kujua amefanyeje. Amekuibia? Nikamwambia hapana, hajaniibia kitu chochote, lakini mnajua alikuwa na mwanamke wake, mwanamke wake amefanyeje? Yani kila ninachosema mimi wao wanauliza hivyo tu. Kwa hiyo nikamwambia mwanamke wake nimemkuta ameanguka chini, sijajua kama anaumwa au amezimia au amefanyaje, ila ningeomba mnisaidie, kunisaidia yani kama kuna mtu ana namba za bajaji au gari, tuite gari tumpeleke hospitali, mimi nitatumia hela yangu yoyote ile kumtibia.
Wasafi Sunday Worship.